Siku moja kabla ya chama cha UDA kuandaa uchaguzi wa viongozi wa mashinani Aprili 23 katika kaunti ya Kilifi, viongozi wa chama hicho wameandaa mkutano wa kuhamasisha umma kuhusu jinsi ya kushiriki uchaguzi huo. Naibu kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Owen Baya aliongoza mkutano huo katika eneo la Matsangoni, eneo bunge la Kilifi Kaskazini, na kuwasuta viongozi wa upinzani akisema hawana ajenda.
Mimi niwaulize wale wengine ambao wanataka hiki kiti, nataka watufanye udadisi na wale wengine. Kalonzo wakuza hano taharambe ya kanisani, lakini miaka 40 yote beta angalau kaharambe hata kashilingi mirongo elfu mirongo miri kwa kanisa mwenga haha bwasangiria hoho wanu mwajiona hata siku mwenga mshamuona huko akisaidia mtu yoyote yule mtu mkabila, mtu ambaye akiongea ni ukabila ukabila kila wakati, mnamka mpigira kura ni.
Wakati wa mkutano huo, Owen amewarai wananchi wa eneo bunge la Kilifi Kaskazini kushiriki uchaguzi huo wa mashinani ili kupata wawakilishi bora kuanzia ngazi ya mashinani.
Kesho asubuhi mimi nitajaribu kucoordinate hawa ndugu zangu tuone vile tutaingia mashinani, lakini ile kazi nataka tufanye kesho, tutoe watu waende wapige nini kura kwa kila kituo chako. Ile nataka kuwaomba sana, na tutaweka katika kila kituo, tutaweka chief agent wetu katika kila kituo ambaye yeye ndiye atakuwa anasimamia ile timu iko pale mashinani.
Viongozi wanaolenga kuchaguliwa katika ngazi ya mashinani kwenye vituo zaidi ya 1,000 walikuwa na maswali kuhusu uchaguzi huo wa mashinani.
Kwa hao ambao wanawania hizi nyadhifa, so the question is this: mmoja akifanikiwa kuchaguliwa, je, atakuwa bado hakuna nafasi ya kuwania nyadhifa katika serikali, matters on MCA na kuendelea?
Yes. Naam. Yes, unaruhusiwa kufanya uchaguzi ukuwe kiongozi, na hiyo hakuna njia yoyote itakupinga usiwe kiongozi kama MCA.
Hafla sawia hiyo imefanyika katika eneo la Rabai, kaunti ya Kilifi, ikiongozwa na mgombea useneta kaunti ya Kilifi wakili George Kithi. Amewarai wananchi kushiriki uchaguzi huo wa viongozi wa mashinani utakaoandaliwa Aprili 23 katika maeneo mbalimbali ya kaunti ya Kilifi.
If you've done well at mobilization, which was the most difficult, now when it comes to getting those votes to the destination of the polling station wapige kura, which is not an hour's exercise, sometimes it's a 30 minutes exercise and sometimes it's longer than that, but it's possible. Kama walitusikiza wakati huo, watatusikiza sasa.
Mgombea wa kiti cha useneta kaunti ya Kilifi kupitia chama cha UDA Stephen Karisa Kahocho amesisitiza haja wananchi kushiriki uchaguzi huo wa viongozi wa mashinani, kauli ambayo imeungwa mkono na Mary Luvuno ambaye ni mgombea wa kiti cha uwakilishi wa kike kaunti ya Kilifi kupitia chama cha ODM, ambaye amewataka wananchi kutambua viongozi wenye maono na ajenda na wala sio siasa za mirengo.
Na msihi nini watu wa Matsangoni na kuria ward zingine are umadzembola Watamu na Dabaso fuhakikishe kala funatenga muda fende fuka kale part of this exercise.
Wakilishi wa kina mama tumewachagua, lakini yale walioyatenda mmeyaona nyinyi. Wakisimama wanasema kwamba ngoja nini ambire atoa Matsangoni, nindahakikisha barabara hafu ndazijenga maziga na kuza. Huyu mwakilishi wa kina mama anajenga barabara, huyu mwakilishi wa kina mama analeta maji.
Nikiripotia COCOFM, mimi ni Mwahoka Mtsumi.
COCOFM, ladhayapwani.